Wewe ni baba wa familia.
Naam.
Ukiachilia mbali kuwa kiongozi, lakini pia ukiachilia mbali kuwa, naweza nikasema kwa kimombo public figure, watu wengi wanakutazama, jamii inakutazama.
Naam.
Na kwa bahati njema sana umefanya vitu ambavyo vimeweka historia katika kipindi chako kifupi ama mihula yako miwili ya uongozi ndani ya kata Ipinda. Kumekuwa na wimbi ambalo mwanzoni tulikuwa tunashuhudia katika majiji makubwa ama miji mikubwa, ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Kuna ulawiti sasa hizi tumeshuhudia Tabora, kuna mauaji ya ajabu sana yamejitokeza hivi karibuni. Mtoto mdogo amekutwa akakatwa katwa ovyo, lakini pia akachomwa moto. Tumeshuhudia ubakaji, lakini na wimbi kubwa ambalo ni hatari kwa sisi vijana wa kiume sasa, ushoga. Kama baba, una sauti gani ama neno lako ni lipi kwa hili? Inawezekana mtu asiwe Chadema akawa CCM, lakini wewe ukawa baba yake, una haki ya kumweleza, una namna ya kumkumbusha kama kijana, kama mtoto. As baba, neno lako ni lipi kwa jamii yetu kwa sasa? Maana tunakuelekea ni kubaya zaidi ya mlikotoka ninyi enzi zetu. Karibu.
Naam, mimi kwanza nisikitike sana. Nisikitike, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, pia sisi wazazi tumechangia hili zoezi. Tumechangia aidha kwa ugumu wa maisha, tumechangia kwa uzembe, tumechangia kwa kuiga maisha ya kimagharibi, ndio tunakwenda kuzalisha. Lakini pia katika yote hayo, serikali pia ikiwa miongoni mwa iliyochangia kuzalisha haya. Nasema serikali imechangia, nikianza na hilo kabla ya kwenda kwamba sisi wazazi tumechangiaje. Wale waliokuwepo kwenye swala la kudhibiti viwango na ukaguzi wa vyakula hawana uzingatiaji, hawajazama kiundani kukagua ni nini kinaingizwa na nini kinalishwa wananchi. La kwanza. B, sisi wazazi tunaiga maisha ya kimagharibi kivipi? Hizi tabia za kuwanunulia nunulia pipi watoto, kuwanunulia nunulia biskuti watoto, Lakini pia na huu ufugaji holela ambao hauna udhibiti mzuri wa madawa yanayoletwa. Vile vitu wenzetu wazungu wametutangulia mbali sana. Wazungu wako mbali. Kwa vile vyakula vinavyotengenezwa, wao ndio walioanza. Wanajifanya wanaanzisha ndoa za jinsia moja. Sasa ndoa za jinsia moja wameanzisha wao, ili sisi tukilipokea lile. Wazungu bado hawakumaliza kuchukua rasilimali za Afrika. Bado hawakumaliza. Wametumia kila mbinu ni jinsi gani tuwakandamize na tuwamalize hawa watu tukurudi. Wameleta kila aina ya maradhi. Lakini kutokana na vyakula tulivyokuwa navyo katika makuzi yetu, ni vyakula ambavyo moja kwa moja ni dawa mwilini. Ni dawa mwilini. Kwa vile vilivyokuwa vikiingia vinakwenda kuua vile ambavyo wanapandikiza wao. Lakini leo utakuta kijana toka akaenda akafika mara akaagiza chips mayai na kuku. Wamekaa juu ya meza na jidai na yeye. Umeshaelewa? Anakula. Yale mayai yanayokula. Mimi nimezaliwa pwani, nimekulia pwani. Yanakwenda kutengeneza, kuna kitu kinaitwa kisharamaa. Kuna kapele kanaota sehemu ya haja kubwa. Lakini bado kanakwenda kubadilisha mfumo wako wewe. Mayai yale kutokana na yale madawa yanaolishwa yule kuku. Umeona? Kibaya zaidi unakwenda kula na kuku mwenyewe mpaka na ngozi. Sasa vile virutubisho anavyovipata yule kuku ndivyo unavyokuwa adapted navyo wewe unayekwenda kumla yule kuku pamoja na mayai yake. Sasa kile kisharamaa mwisho wa siku kinaanza kuwasha. Lazima utahitaji kufanyiwa, na ndo namna walivyoweza kupandikiza vitu vya namna hiyo ili kusudi ifike mara nchi za Kiafrika waathirike vijana katika hilo, taifa lisiendelee kuwa generative likatengeneza kizazi kipya. Kwa watakapofikia hatua wengi wameshakuwa mashoga, manake tayari kizazi pale kinapungua, na dhamira yao ndo hiyo. Shoga hawezi kufika mara akasema atasimama kupambania kisha kuwa mwanamke. Mwisho wa siku ndipo anapopata upenyo wa kurudi, waje wachukue kile ambacho bado hawajakichukua katika nchi za Kiafrika. Linakuja swala la kuhusu madawa ya kulevya vijana. Ndio hapo nikakwambia vyakula, pipi, biskuti, Sijui wanakwenda kula nini, kuna namna fulani vingine wanakwenda kula.
Wanasema kuna biskuti zina bangi.
Ehe. Sasa vile wanapokwenda kuvitengeneza wao huko, wanaweka madawa mle ndani. Sasa mtoto toka mdogo, baba mipipi unampa, ana miaka miwili mmoja, anazidi kuendelea kula yale madawa. Akishafikisha umri fulani tayari ameshakuwa addicted na yale madawa, kiasi kwamba baadaye anaanza kuyatafuta ili ayatumie. Na akili ya mzungu manake tayari akishazalisha mateja katika taifa lile, hakuna mtu atakayeweza kusimamia na kutetea haki yake. Ndio kama nilivyosema kwamba wanakuja akili yao ni kurejea. Hili swala la kuja kufika kwamba kwenye ubakaji na ulawiti kwa watoto, mifumo yote ni hiyo hiyo. Maisha yamekuwa yamewapiga. Baba, mama, watoto mko chumba kimoja. Wewe unaona watoto wamelala, lakini kuna jambo analiona linaloendelea pale. Wanaona kuna jambo linaloendelea, na yote ndio hiyo nakwambia serikali. Ugumu wa maisha umefanya watu kizazi, una familia ya kutosha, unakaa chumba kimoja na watoto. Sasa yale yanayofanyika ndani ndiyo wanayoyaona. Mwisho wa siku mtoto anataka ajaribu. Sasa kujaribu, anajaribia wapi? Wanajaribishana kwanza wenyewe kwa wenyewe. Na yule mwingine anaonekana kidogo kakua kapevuka, ndo anakwenda kwa watoto wadogo. Hiyo moja. B yake, ugumu wa maisha, afya ya akili imepotea. Waafrika hususan wa Tanzania sasa hivi wengi ubongo umeathirika, hatuna afya njema ya akili. Kwa hiyo kila mmoja anataka kipato cha kiurahisi, lakini sio kutoa, sio kuhangaika, sio atengeneze mpango kazi wa namna gani aboreshe maisha yake. Na ndio maana utakuta kwamba hata makanisa haya watu wanakwenda kuuziwa maji, na kuna wengine tunakuelekea watauziwa mavi. Aisha kumusimatusi. Watauziwa haja kubwa, watauziwa haja ndogo. Wanawekewa kwenye chupa, wanaambiwa hii kitu inasaidia, nenda tumia, Mungu katengeneza hii kitu, utakwenda kuwa tajiri. Sasa hao ndio wanaoshinikizwa. Yote ni kwa sababu ya afya ya akili. Akili haijakamilika. Sasa wanakwenda kutiwa ujinga na wale wanaojiita waganga wa asili au waganga wa kienyeji. Na wale wanawafanyia vile ni mtego. Anakwenda anataka utajiri, mathalan anaweza kawa na milioni 5. Sasa akili yake na mtuma apate milioni 50. Atazipateje? Anaona rafiki yake pale na kiwango hicho. Ndipo anapokwenda kwa mganga na wale wahuni sengine wanamwendea. Anapigwa kwanza ile milioni 5. Akishapigwa milioni 5, ana majengo sengine, tujumba tuwili tutatu. Anapigwa. Alikuwa na fanicha zake ndani, anapigwa. Alikuwa na kabaskeli na kapikipiki, anapigwa. Anaambiwa tumekosea masharti, tumekosea masharti. Na yeye anataka akomboe vile vitu apate utajiri. Sasa siku ya mwisho katika hili, tegeni masikio vizuri, ni namna gani yanafanyika haya? Wale wahuni kwa sababu anajua tunakokwenda kuna kesi mbele yetu. Wanachokifanya ndo wewe sasa wanakupa sharti, kwa kuwa na wewe umeshakosa afya ya akili, umeshachanganyikiwa. Wanakwambia nenda mtafute bibi kizee. Ukimkuta shambani na hayo maeneo, hakikisha kuna watu wanaonekana kwa umbali. Zile kelele unazokuwa anazipiga yule bibi kizee, ndo fedha inakuja kwako inaingia. Wakati kumbe wamekutengenezea ule mtambo, yule bibi anapokuwa anapiga kelele, wale watu walikokuambia uende ukae karibu nao, wanaposikia unakuja unakamatwa, aidha unauawa, umenusurika unakwenda jela. Wao wako huru mitaani, wanaendelea kuponda maisha na mali zako wameshachukua. Hali kadhalika kwa watoto. Nenda kabake mtoto mdogo namna hii, pale anapolia, wewe ndo tayari fedha zinazidi kuja zinaingia, mizimu inasikia. Unakwenda kufanya ile tukio, ukisikika unakamatwa. Kwa maana yake wanakutengenezea mtambo. Mbali na huo, kwa wale ambao wanaishi mjini, anakuambia nenda njia panda. Hapo anajua kabisa kwamba sasa huyu jamaa kishatepeta tayari anaelekea kuwaka, atatuletea kesi, atapiga kelele, wengine wanabumburuka. Anakuambia chukua idawa, nenda sehemu, piga pale chini, Alafu wewe unapoona pale mara kama kuna gari nakuja, usiondoke. Ile gari ndio inakuja, ndio fedha zenyewe zinakuja hizo, ile sio gari. Umeshaelewa? Basi baada ya hapo inakuja mashine na kupitia, buu, umekufa. Tayari wao wako huru. Kwa hiyo mimi napenda kuwaasa nikiwa kama mzazi, na hasa kwa hawa wajukuu zetu, watoto wetu, tujitahidi sana kukaa karibu na familia. Baba unaondoka asubuhi, unarudi usiku wa manane. Mama unaondoka asubuhi, unarudi usiku wa manane. Wengine huwa tunawaacha wasaidizi nyumbani ni wa kike, aidha wasaidizi nyumbani ni wa kiume. Lakini pia habari za hao wageni wanaokuja majumbani mwetu, haijalishi ni mtoto wa mdogo wako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa mjomba wako au ni mdogo wako. Habari za kuwalaza pamoja chumba kimoja na watu wanaokuja nyumbani kwako, nayo pia inatengeneza mazingira mabaya ya mtoto kumweka katika mazingira sio mazuri. Haijalishi wa kike au wa kiume. Kuna wengine malesbian ni wasagaji. Unakwenda kumlaza mtoto na mwanamke alikotoka huko, hukuwa naye muda mrefu, tabia zake huzijui. Matokeo yake anaanza kumfundisha usagaji, anakaa mwezi pale. Mwisho wa siku mtoto na yeye anakuwa ni mtu wa kusagwa, na yeye anajifunza usagaji. Hali kadhalika kwa wa kiume, amekuja anaanza kumpenyezea mtoto tupu yake pole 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 pole. Mwisho wa siku mtoto tayari akitoka yule anatamani, anaanza kutafuta watu mitaani. Kwa tusiruhusu vitu vya namna hiyo, kuwalaza watoto chumba kimoja pamoja na wageni wanaotutembelea majumbani mwetu, lakini habari za kuwaacha wasaidizi wetu majumbani mwetu. Lakini pia tuepuke hizi zawadi zawadi za kuwachukulia watoto vitu vinavyotengenezwa viwandani. Juzi juzi hapa kuna mzungu kakamatwa Arusha. Kakamatwa Arusha kule. Yuko na vijitabu. Amekuja na tujivitabu tule na nini, anakuja kwanza kuwashawishi watoto. Lakini bado tuliangalia kwenye mitandao tena pia kuna kalamu ambazo zimetengenezwa ambazo nazo pia ndo hizo zinakuja kutengeneza mambo ya utekaji na nini. Watoto wanaanza kufundishwa silaha wakiwa bado wadogo. Na ili nitumie nafasi hii, Chama cha Mapinduzi tunaomba sisi Chadema tunapiga vita hayo na tunatoa elimu katika jamii, lakini Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi za chini mpaka juu hamuna muda huo. Sasa kama ngazi ya juu serikali, hebu tujitahidi hivi viwanda vyetu, wale watu wanaoshughulika na udhibiti wa vyakula waende vikague kiundani zaidi, ili tunapokwenda kuvitumia tutumie vitu ambavyo ni salama. Wenye mamlaka, wenye nafasi hiyo wajaribu kufanya kazi yao na watumie elimu yao kadri walivyopewa na taifa hili. Wasichukulie juu juu, wapekue kila mahala, biskuti, pipi, chokoleti, sijui vitu gani, ili vinapokwenda kutumika tutumie vitu ambavyo ni salama, tusizalishe kizazi ambacho ni kibovu katika taifa hili. Chama cha Mapinduzi kuna tubadilike, tengenezeni sera nzuri, fanyeni mazuri kwa wananchi. Hauwezi kuhangaika. Mimi sisumbuki hata sasa hivi nikisema niingie CCM, nawaambia kabisa hapa Ipinda hamna uwezo wa kunishinda, kwa sababu nilidili na jamii, nilishajiwekeza kule, niko salama. Hata mpange mkakati wa kusema mtaiba kura, bado kazi ni bure, kwa sababu wale wale mnaokwenda kuwafanyia ndio watakao wageuka. Hebu jaribuni kudhibiti haya mambo. Rais wangu Samia Suluhu Hassan, Muislamu mwenzangu, Muislamu na Muislamu ni ndugu, na kuomba ujenge hofu ya Mungu. Waislamu tunafundishwa hofu ya Mungu kwa sababu hatumuoni. Jenga hofu katika nafsi yako. Watu waliokuzunguka wanakupoteza, watu waliokuzunguka wanakuangamiza. Starehe fupi ya dunia, heshima fupi ya dunia, lakini kuna jambo utakumbana nalo akhera ambalo sio zuri. Kemea hii mifumo. Dhima hii yote inakufika wewe Muislamu mwenzangu, inakufika wewe wanayekuita ndo mama wa taifa, na wewe ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kemea hili zoezi.
Tunakwenda kwenye chaguzi, simamia haki ili akhera usiende sumbuka. Malipo baada ya kifo yasije yakakugharimu. Haya yote ni mbwembwe za hapa duniani, na hao nao wapigania hao hao baadaye pia wanakugeuka, wanakugeuka. Viongozi wengi wa Kiafrika kumefanyika mapinduzi na watu wao wa karibu, ndugu, jamaa, rafiki, aliishi naye kwa uzuri na walipanga mikakati, bwana tangulia, mimi nitafuata. Hao hao ndio wanaoandaa mikakati ya kukuletea madhara, sumu, bunduki, ajali, vovote vile. Anayepanga ni mtu wako wa karibu. Hao watu wanakudanganya, kama nakwambia huku nje ni kuzuri, na kwa kuwa wewe uko ndani hali si nzuri.